Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Hamisa Mobetto na Rick Ross. Hamisa Mobetto na Rick Ross sasa hivi inaonekana chemistry yao inazidi kukolea. Yaani kama ni reaction basi imeenda kubalance, inaenda kuwa sawa. Sasa hivi tunamwona Rick Ross anakuja Tanzania muda sio mrefu. Anakuja mbuga za wanyama Serengeti, anaenda Kilimanjaro huko vitu kama vile. Nadhani anaweza kuleta taarifa, ameweza kupostiwa na TANAPA kwamba Rick Ross ni mgeni, muda si mrefu anaingia kwa ajili ya kwenda kutalii vitu kama vile. Na watu wengi wanampongeza enda kwa Hamisa wakihisi Hamisa ndo chachu cha yeye Rick Ross kuweza kuja, lakini sio kwamba ni Hamisa bana, anaweza kuwa toka mipango toka zamani, lakini Hamisa pia baada ya kukutana naye huenda alichochea baadhi ya maneno kumshawishi zaidi na zaidi na zaidi akaipenda Tanzania. Ndio maana nasema kwamba pia anataka kuja kuinvest Tanzania na kuifanya kuwa his second home, yani nyumbani yake, apafanye kuwa nyumbani kwake, kwa sehemu nyingine tena, akitokea USA kama nyumbani kama kwao alipotokea, lakini akija huku Tanzania anakuwa ni second home, nyumbani kwao kwa pili. Kiswahili kigumu sana. Umeona sasa. Hamisa bana siku ya jana aliweza kuposti ujumbe akiwashukuru tu waandishi wa habari kwa kuweza kuhudhuria kwenye show yake kubwa ambayo alikuwa anaifanya. Na Rick Ross akaja akacomment hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Hamisa alikuwa ameandika kwamba kuelekea kipindi hiki cha msimu wa sikukuu, huwa ni hali ya kawaida sana kwa watu mbalimbali kuwapa zawadi wapendwa wao. Kwetu sisi HQ Tanzania, mambo ya pads vitu kama vile, wewe mteja wetu ndio mpendwa wetu, ndio sababu tumekuja na package mpya yenye pads ya HQ yenye ujazo zaidi. Umezoea kukuta piece 8 kwenye package, lakini sasa hivi zitakuwepo 10. Nasema good news kwa kweli ni kwamba hata kuhitaji kulipia zaidi, bei ni ile ile shilingi 3500 tu. Enjoy sikukuu yako na zawadi kutoka kwetu HQ Tanzania. Hamisa Mobetto akawa amemaliza hapo. Rick Ross alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuja comment hapo kwa Hamisa Mobetto. Imagine ni tangazo tu, lakini mapenzi yashamvurugu mwamba, lakini yeye anakuja kutia neno. Ni tangazo la biashara, kampuni ambayo anafanya la Hamisa Mobetto HQ, mambo ya pads, lakini yeye anakuja kutia neno. Mapenzi yamemkaba, mapenzi yanamsumbua mwamba, yani kasha data sana. Akaja akasema kwamba fire, afu emoji ya love, kwamba ni moto, afu emoji ya love. Naona sasa hivi atakuwa anahudhuria sana kwa Hamisa Mobetto, yani Rick Ross naona sasa hivi kila komenti zake zote, yani akiamka asubuhi lazima aende kwa Hamisa Mobetto kafanya nini, Hamisa kafanya hiki, Hamisa kaongeza hiki, Hamisa lazima atakuwa anahudhuria sana kwenye page ya Hamisa Mobetto sana. Wewe akasema kwamba as you can see everywhere echoke, niko zangu Miami Florida hapa mimi. Shemeji naye bilionea hana mahoma homa kama mnavyomuona, anaenjoy kabisa. Yani kila siku ni Hamisa Mobetto. Akasema du jamani, Hamisa amempa nini huyu mzee wa watu jamani? Mbona kila saa, kila wakati, kila dakika anakuja kucomment kwa Hamisa. Wasema tuelekezane jamani kwa mganga mwaminifu jamani, Hamisa tusaidie kwa hilo. Wanasema kwamba du, karibu Rick Ross. Wanasema kwamba mad, huyu jamaa akashachanganyikiwa kabisa. Kama kesho ni birthday yake aende kwa shemeji. Wanasema kwa hiyo kaelewa Kiswahili alichokaandika Hamisa Mobetto na yeye akaja comment, au mimi nimeona vibaya. Wanasema kwamba only one Mobetto, unatukimbiza sana mama, unatukimbiza, tuonee huruma, tutakufa sisi. Wanasema kwamba dunia itasimama kwa siku 10, hakuna atakayefanya chochote, ni mgandisho tu. Hizi kamingi, mambo ni moto sana. Hamisa anamleta na Rick Ross Tanzania. Mna habari hiyo jamani? Mna habari hiyo? Wanaambiana wa timu Hamisa. Wanasema kwamba aisee, alafu inaonekana lugha unaijua sana aisee, mambo ni mazuri sana, mambo ni moto moto. Sisi tunamsubiri Hamisa amlete Rick Ross kwenye mlima Kilimanjaro kwanza, halafu ndo tujue mengine yanaendeleaje. Wanasema kwamba thanks our Lord Shem, sisi tunakupenda sana Richard, you're welcome. Karibu sana, sisi tuko zetu Miami hapa tunakula maisha. Wanasema kwamba shemeji amesha data, shemeji hana ujanja kwa Hamisa, shemeji amekamatika, shemeji anazidi kuisha kwa binti yetu. Wanasema kwamba kocho shindo shindo, eh? Kocho shindo shido shido. Wanasema kwamba yani English mimi nataka tu nijue ili shemeji yetu akifika tuwe tunaongea kidhungu tu. Wanasema kwamba Hamisa shikilia hapo hapo, yani mganga wako endelea kumuongezea pesa aongeze dawa zingine.
Wanasema timu Hamisa itabidi sisi wote tuje Tanzania na hizo bango. Wanasema kwamba jamani mambo ni moto sana kocho, mi nafanyeje sasa jamani, wale wa ukweni tunao kikao aisee, kocho he's coming, we are going to visit him. Nasema kama msemaji wetu wa familia ni wewe, ila unanivuruga sana shemeji, karibu tena. Yani ameshaisha mwamba, haelewi chochote. Wanasema kwamba shem letu kanogewa, naambia hivi Hamisa ndo kiboko ya Tanzania kwa sasa. Wale wengine wote mko wajifanya maslahi, huyu ndo habari yenu. Wanasema kwamba karibu Rick Ross, tunakupenda sana. Wanasema kwamba ehe, mgandisho wa siku 10 tutavulia tu mama, tutavumilia tu maana sasa hivi hatuna ujanja. Yaani unaambiwa tarehe 10 kutakuwa na kitu ambacho kinakuja kizito sana. Tarehe 10 ya lini, ya kesho au? Tarehe 10 ya kesho kutakuwa na kitu kizito, sijui sijui ya kesho, sijui anamaanisha tarehe 10 gani. Wanasema kwamba kabisa isee, mambo ni moto. Wanasema kwamba sasa itakuwaje? Wanasema baeleze baelewe jamani, kama wataki kuelewa wataelewa hata kwa nguvu. Baeleze baelewe, kama wataki kuelewa wataelewa hata kwa nguvu. Wanasema da, siku 10 dunia ilisimama kwa siku 2, hata maji hatukuweza kumeza, tuliyaona machungu sana. Aisee, kasema eti enzi hizi mambo ni moto sana. Wanasema wewe wauwe ni mwendo wa kuigandisha dunia nzima, sisi ndo matajiri, sisi ndo wenye pesa, sisi ndo wenye mji, sisi ndo wenye nchi, sisi ndo kila kitu, kwani shingapi? Tuna enjoy maisha. Nasema jamani, naombeni watu 50 wanaotema lugha ya Kiingereza vizuri, yani sitaki mambo ya shido shido shido, na walipia kama hamtaki fresh tu, naenda zangu kushinda fedha tu kwa wale watoto wanivuruge hizi wiki mbili. Nikichomoka hapo naongea Kiingereza kila kitu, niko vizuri sana mimi. Namsubiri shemeji yangu Rick Ross afike. Timu ya Hamisa wanafurahia sana ise, wanafurahia sana. Rick Ross kuja, Rick Ross pia kucomment kwa mwanadada huyu Tanasha Donna Oketch, sorry, mwanadada Hamisa Mobetto, tunakuwa tunachanganya sana watu. Nasema haya, leta hayo malipo jamani. Nasema kwamba wiki yote hii jamani niko kwa Mr English napambana ili niweze hata kumsalimia shemeji yetu wa dunia. Nasema kwamba ni mwendo tu sisi wa Kiingereza si hivi. Agodai mabebe, ayugo sakata ma Agodai mabebe yugo sakata mamedula kocho. Kuna tuisheni hapa Pota, karibu sana, utajifunza Kiingereza kwa ajili ya kuongea na shemeji yetu. Wanasema kwamba kocho, mimi nimeshika namba 5, utani okay. Wanasema kwamba jamani mambo ni hatari sana ise, karibuni sana shemeji, karibu enjoy Tanzania. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza usisahau kusubscribe, kujiakisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.